Sura ya 18 ya Samueli wa kwanza. Nani anakumbuka jana somo letu lilikuwa linasemaje? Somo lililopita lilikuwa linasemaje? Ha? Lilikuwa linasemaje? Tumaini katika kutengwa. Tumaini katika utengo, lile la jioni. Eh? Tumaini katika hila. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini katika hila. Tuliona hila gani hapo kwa Sauli? Kulikuwa na hila yoyote? Hila gani? Yaani alionyesha anampenda, si ndio? Mpaka akaamuru ahame aletwe wapi? Nyumbani kwake. Na akamkabidhi silaha zake awe mtu wa kumbebea. Lakini baadaye kumbe alifanya hayo kwa vile alitaka awini kitu kutoka kwa nani? Kwa Daudi. Baadaye alipogundua Daudi kumbe ni mpiganaji, ana uwezo mkubwa wa vita, aliyekuwa rafiki akageuka akawa nani? Adui. Unajua hila ni kuonyesha kitu kizuri lakini ndani yake kukiwa na kibaya kimefichika. Niliwahi kuona ka clip fulani mtandaoni, mtu mmoja alikuwa analoa samaki. Pale kwenye ndoano ya samaki kuna kachambo, si ndio? Amekashusha mle ndani ya maji. Hapa kwa nje yule jamaa ameandika baba akitafuta mboga kwa ajili ya watoto wake. Alafu kule chini kuna samaki mkubwa amezungukwa na tusamaki tudogo. Napo wameandika mama akitafuta chakula kwa ajili ya watoto. Yule samaki anaona chambo, anaamini amepata chakula apelekee wale watoto. Nikuulize swali, huyu aliyeko juu amempelekea chakula yule samaki? Kimsingi amempelekea ndoano, lakini imefichwa na chambo ambacho ni chakula cha nini? Uwe makini na kila unachokiita chakula. Kuna kingine sio chakula, ni mtego. Utakila mara moja ila utalia mara 100. Kwa hiyo ni vizuri sana unapoona chakula punguza kasi. Kuna watu wana karama ya kula. Yaani akisikia ni chakula mtamuua. Hawezi kuangalia ana tai au koti. Mbinu yoyote inayowezekana ili mradi apate nini. Ni vizuri ukakitazama chakula kama ni chakula kweli au ni chakula mtego. Daudi angejiachia mazima akajua ni kwa rafiki, alikuwa anaishi. Ni vile tu wanaomtumainia Mungu wana jicho la ziada. Hawaishi kwenye maneno unayoyasema, wanaweza kuwaza roho yako ilivyo. Kwa hiyo kwenye maneno wanaweza kuishi na wewe kimaneno, ila mioyo iko mbali nawe. Jifunze kutofautisha neno la mtu na moyo wa mtu. Na nataka niwaambie kuna baadhi ya mambo hata mke wako, hata mzazi wako atabaki kuwa na mpaka. Yanabaki kuwa ya wewe na Mungu wako tu. Kwa sababu dini haiwezi kwenda kifamilia wala haiwezi kwenda kiukoo. Kuna mahara, kuna utengo. Ni Yesu peke yake unaweza kufunua moyo wote kwake. Unaweza kuufunua sana moyo kwa mume, na hayo maelezo yote uliyoyasema akayatumia kama rungu. Tangu nimekutoa kwenu naona unanenepa tu. Maana anajua kwa hali ya kwenu hukupasa kufanyaje. Leo somo lilishatangazwa, linasemaje? Tumaini katika nyumba ya nani? Ya adui. Tumaini katika nyumba ya adui. Yaani kwamba unaweza ukazungukwa na maadui, uko kwenye nyumba yao, lakini bado ukawa na tumaini.
Tumaini katika nyumba ya adui. Kwa jana tulishakuona baada ya Daudi kuanza safari anaenda kumkabili Goliath. Yaani pamoja na yale mazungumzo Daudi alikuwa anamwambia Sauli kwamba mimi nikiwa porini nimewahi kufanya hivi, nimemuua simba, nimemuua dubu. Mwanzoni Sauli alihisi ni maneno tu. Ila alipoona jamaa anaanza kupiga hatua ambazo jeshi la Israeli lote hakuwahi mtu kufika Daudi alipofika sasa akielekea kwa Sauli. Ai, Sauli akamuita jemedari wake anaitwa nani? Abineri. Akamuuliza Abineri, huyu kijana ni mwana wa nani? Kumbe mwanzoni alikuwa anaongea naye akifikiri ni Daudi mcheza kinubi tu. Mbaya zaidi alipoenda akarudi ameshika kichwa cha nani? Eliabu akaona mimi mambo ya hiana sitaki. Swala la kujua ni nani, ngoja nimlete umuulize wewe mwenyewe. Sasa baada ya Daudi kuwa amerejea, ana kile kichwa cha Goliath mkononi mwake. Katika sura ya 18 ya Samueli wa kwanza ukianza mstari wa kwanza, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli. Alipokwisha kusemaje na Sauli? Yaani alipokwisha kuongea naye na kichwa cha Goliath yuko nacho wapi? Yuko nacho mkononi. Roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya nani? Hili ni somo kubwa sana. Siku zote roho ya Yonathani ilikuwa haijaambatana na Daudi kwa sababu kulikuwa bado kuna kachembe kaungwana kwa Sauli. Sasa Mungu anapojiridhisha kwamba 100% sasa hivi Sauli sio mtu wa kutarajia kupata faraja kwake. Mungu akaona ngoja nichipushe rafiki kwenye nyumba yake, ili angalao wanaomzunguka Daudi wote wasiwe maadui. Mungu ni mwaminifu, huwa anabakiza vimbegu vichache vya uaminifu. Roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nani huyo? Daudi. Unafikiri anamtoa kwa wema? Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata upanga wake pia na upinde wake akampa Daudi. Huyo ndiye Mungu akitumainiwa. Mstari wa 5, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Unapotumwa fanya mambo kwa akili. Usitumwe ukawa kama vile wewe ndio yule aliyetuma. Fanya mambo yote, bakiza akili. Fanya mambo na utende kwa akili, kwa maarifa. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa nani? Pa watu. Yaani Mungu ni wa ajabu. Jambo la kwanza, Sauli alipomchukia Daudi, roho ya Yonathani mtoto wa Sauli ikaambatana na nani? Sasa hivi Sauli anamuweka Daudi juu ya majeshi ili ikiwezekana wakipigana awe wa kwanza kufa. Maandiko yanasema sasa Mungu alichokifanya, raia wote wa Israeli wakamkubali Daudi badala ya kumkubali nani? Sauli. Na machoni pa watumishi wa Sauli pia wote wakamkubali nani? Daudi. Mungu anapotaka kumpandisha mtu huwa anaanza kushughulika na mazingira kwanza kabla ya kukuweka kwenye kiti, ili ikifika saa ya kukaa ukae kwa amani. Kinachotuhangaisha sisi ni haraka ya kuwahi kwenye kiti. Unakimbilia kwenye kiti halafu wasaidizi wako wote hawakupendi, hawakuhitaji. Mungu anadili na mazingira kwanza. Ukitaka kujua tabia yake, rejea kwenye wiki ya uumbaji.
Cha kwanza alichokiumba ilikuwa ni nuru. Hajaumba mtu bado. Cha pili alichokiumba kilikuwa ni nini? Anga. Hajaumba mtu bado. Cha tatu kilikuwa ni nini? Kumbe hata uumbaji hamujui. Mimea. Cha nne, mianga mingapi? Cha tano, wanyama wa baharini, si ndio? Wakiwemo samaki na kila kitu. Cha sita, siku ya sita aliumba vitu vya aina mbili. Kabla ya kumuumba mtu aliumba kwanza wanyama. Yaani mtu alikuwa wa mwisho. Ukikutana na mtu ana ng'ombe 200, amemtunzia Mungu, hana chake. Mwanadamu ni wa mwisho, anaumbwa anakuta kila kitu. Mihogo ipo, mahindi yapo, ng'ombe wapo. Mimi nikikukuta una ng'ombe 5,000, naamini unamtunzia Mungu hao ng'ombe. Na kama unabisha, Mungu anaweza kuruhusu wewe ufe ili amkabidhi mwingine. Au ukifa unaenda nao. Afu nakuta mtu na zaka hatoi. Nasabo nene nasaba na lensabi. Wakati ukifa hata akikuhurumia anachinjwa mmoja tu. Wengine wote ukoo utajadili wafanyweje, na Mungu ataona amkabidhi nani baada ya mjinga kufa. Hiyo ndio lugha sahihi ya kumiliki. Unaposikia mwanadamu ni wakili, ni swala la tangu uumbaji. Ni wakili kwa sababu vyote alivikuta akiwemo na yeye. Ndio maana wewe ukiugua, ili ujue hata mwili wako huwezi, unaanza kujikabidhi kwa mtu. Na madaktari akiamua, unaweza kuona unaumwa kichwa akakwambia vua suruali. Na wala huwezi kuhoji suruali na kichwa vinaendana, nakwambia unataka tiba hutaki. Wazo la uwakili ni tangu hapo, tangu uumbaji tumevikuta vyote. Niwaulize swali dogo. Wanadamu wakikubaliana wote wafe leo, halafu mihogo nayo ikakubaliana nayo ife, ni kifo cha yupi kitaleta hasara kwa mwingine? Wewe ukifa mihogo inakutegemea, ila mihogo ikifa wewe unaishi. Si unategemea ugali kutoka kwenye mihogo? Mahindi yakikubaliana yakapigiana simu yakaambizana mwaka huu hakuna kukomaa, ndipo utaelewa wewe ni wakili tu. Hapo ulipo unapumua pumzi na hewa ya oksijeni kwa sababu ya hii miti, ikiamua kukauka unaishi kwa shida wewe. Sijui mnanielewa vizuri? Sisi ni mawakili tu. Tulikuja bila kitu, tutarudi bila nini? Bila kitu. Kama una zaka ya Mungu nyumbani, nenda kailete. Pastor jana alisoma fungu hapa, leteni zaka kamili. Mimi niwaulize swali, kwani zaka huwa kuna zaka nusu? Hilo neno kamili linamaanisha na sadaka. Hakunaga zaka nusu, kwa sababu zaka ni 1 ya 10. Ukipata milioni 1 ukaleta 99,000, hata kama umeandika kwa herufi kubwa zaka, hiyo sio zaka kwa sababu sio 1 ya 10. Zaka huwa ni 1 ya 10. Ikizidi hapo au ikipungua, hiyo sio zaka. Ukipata milioni 1 ukaleta 110,000, hiyo sio zaka. Zaka ni 1 ya 10. Sijui mnanielewa? Kwa anaposema lete zaka kamili, Biblia inaelewa hakunaga zaka nusu, ila hiyo ni zaka na sadaka. Kwa Daudi alipotumwa akatenda kwa akili, watu wakamkubali. Yonathani akampenda, akampa joho lake, akampa na silaha yake, wakaishi kama marafiki, kama ndugu. Jambo la pili nataka nikwambie, kwenye maisha haya ya Ukristo, chagua kumjua Mungu peke yako. Sio lazima adui wa baba yako awe adui yako. Acha maisha ya kizamani ya kuwa na uadui wa ukoo. Ni kama Yonathani anasema, wewe Daudi atakuwa adui yako, ila mimi ni rafiki yangu. Ni kama Yonathani anasema, sio lazima ujinga wako uwe wangu.
Utabaki kuwa baba, ila uamuzi nitaamua mwenyewe kama mtu mwenye akili timamu. Kuna hata washiriki huwa wanatuingiza wachungaji kwenye mtego. Pastor anafika hapa bado ni mgeni, hajui chochote, anaanza kutembelewa. Pastor karibu sana, ila uwe na tahadhari na fulani, huwa sio mtu mwema. Sio lazima asiye mwema kwako asiwe mwema kwangu pia. Wewe niache mimi, nitajipatia marafiki kwa uchaguzi wangu. Anga mtu anambia pastor, sisi ni watu wema, ukikaa karibu na sisi hutapata shida. Kwa nini usiache wema akaujua mwenyewe? Kwa nini umsimulie? Yaani Yonathani anasema wewe Sauli utabaki kuwa baba katika swala la uzazi, ila katika swala la uchaguzi wa maisha kila mtu achague kivyake. Acha Daudi awe adui kwako, ila mimi kwangu Daudi atakuwa nani? Rafiki. Usirithi adui maishani mwako. Na kuna watu wana shida tu ya, yani wao ana shida tu ya kuwachukia watu tu. Mimi nikuulize swali mpaka hapo. Daudi ameshamkosea nini Sauli? Kipo alichomkosea? Yaani kuna watu duniani wana shida. Yaani dada watu akivaa vizuri tu anajisikia. Muulize, hebu tueleze alichokufanyia ukaona anajisikia. Kwani wewe umuoni kutembea kwake? Sina wewe utembee kama yeye. Yonathani anachagua kuishi Ukristo na maisha ya kwake binafsi ya uchaguzi wake. Sasa katika ule mstari wa 6, msomaji unaweza kusoma mpaka mstari wa 9 pale maandiko matakatifu yaliposomwa. Samueli wa kwanza 18:6 mpaka 9. Ndiyo, endelea tu, mimi nakusikia. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumua nani? Yule Mfilisti. Wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba, ndiyo, na kucheza,
Israeli kwa kuimba, na kucheza, ili kumlaki mfalme
ili kumlaki nani?
Sauli,
Naomba twende pole pole. Anayelakiwa ni nani?
Mfalme Sauli,
Aliyeua ni nani?
Daudi.
Endelea.
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli, Sauli amewaua elfu zake,
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, ndiyo, wakaitikiana wakicheza, wakasemaje? Sauli ndiyo amewaua elfu zake, na Daudi ndiyo
na Daudi makumi elfu yake.
ameua makumi elfu wake. Niwaulize swali, wimbo huu unamsifia nani? Ila anayepokelewa ni nani? Swali la pili, Biblia ilisema Daudi aliua wangapi siku hiyo? Biblia inasema aliua wangapi ukiacha huu wimbo? Wewe unajua Daudi aliua wangapi kwa kombeo? Hawa 10,000 wametoka wapi? Kuna muda wanawake wanachukua mambo zaidi ya ukweli ulivyo. Yaani wanaimba, wanaenda kumlaki Sauli, ila wimbo unamsifia nani? Kwani wamekosea? Sikiliza nikwambie ukweli.
Sawa.
Siku zote kwenye maisha haya uwe mkweli bila kujali umesimama mbele za nani.
Yes. Yes.
Ikiwa Sauli alimshindwa Goliati na Daudi amemuweza, hata kama unayeongea naye ni Sauli, mwambie ukweli, alikushinda ila Daudi amemuweza.
Amen.
Usiwe Mkristo wa kubadilika badilika kwa sababu ya walio mbele zako. Uwe Mkristo mwaminifu. Ndiyo ibaki kuwa ndiyo bila kujali mazingira yakoje.
Amen.
Kinachotesa dunia ya leo ni unafiki.
Mpaka limetungwa neno chawa. Mkiwa pamoja watu wanakuambia ni wewe tu. Yaani mwaka huu ni wewe tu. Mkiachana wanakukata kichwa. Na uchawa upo mpaka kanisani. Na uchawa hauishii kwa washiriki, upo mpaka kwa wachungaji. Kila mtu ana chawa wake. Leo hata kanisa limefika mahala limekuwa kama kijiwe. Kama kijiwe kabisa. Huwa kuna kisa sikisahau. Mahala fulani nilishuhudia siku moja, alikuwa anakuja kiongozi fulani wa ngazi za juu wa kanisa. Sasa yule wa ngazi za juu anayekuja wa kanisa ni mdogo kiumri, anapokelewa na wa ngazi ya chini ambaye ni mzee kiumri. Alipokaribia yule anayetoka ngazi za juu ambaye ni mdogo kiumri, yule wa chini ambaye ndiye mzee kiumri akakimbia, akajikwaa, akataka kuanguka vibaya. Anachokimbilia anaenda kumfungulia mlango yule wa juu. Mimi nikawaza, huyo ni mlemavu anayefunguliwa hawezi kufungua mlango au ana shida gani? Madaraka hayafiki mahala yakapotosha uadilifu na maadili ya mtu. Na nikatarajia aliyefunguliwa mlango angejaribu kumkemea kwamba usifanye hiki kitu. Naye akatoka anafunga kishikizo cha suti yake. Sio vitu vizuri sana kuvisema, na najua vinarekodiwa, na najua dunia hii ina wajinga ambao wanatafuta kipande chenye interest zao wanakatia hapo. Shauri yao. Baki kuwa mwadilifu, baki kuwa mkweli, haijalishi unakabiliana na nani.
Amen.
Wanawake hawa walitunga wimbo ambao unasema kweli. Hata kama ni kweli inamkasirisha Sauli, ila ndio ukweli. Kwani Sauli amemuua Goliath? Si amemshindwa? Siku 40 amekaa pale wanakula na kunywa. Kwa nini usiseme kweli kwamba Daudi ameshinda? Sasa mstari wa 8, msomaji.
Neno la Bwana linasema, basi Sauli akaghadhibika,
Ndio. Sauli akaghadhibika sana.
na maneno haya yakamchukiza,
Maneno haya yakamfanyaje?
yakamchukiza.
Akasemaje?
Akasema, akasema, wamempa Daudi 10,000.
Ndio. Akasemaje? Wamempa. Hivi mimi niwaulize swali. Hivi ni kweli hawa mama ndio wamempa Daudi sifa? Unajua unaposema wamempa, maana yake ni kwamba wanamsifia ambacho hajafanya.
Yes.
Kwani Daudi hajashinda? Kwa nini useme wamempa? Yaani ulitaka ashinde halafu iwe siri? Ulitaka ashinde halafu wanyamaze? Akasema wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa ngapi?
Elfu.
1,000 tu. Kwanza hata elfu zenyewe umehurumiwa. Elfu zenyewe amehurumiwa tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Unajua Pastor Mafuru, nilichogundua, Sauli anaujua ukweli ila anajizima data.
Yes.
Anaelewa kabisa kwamba mimi ufalme sistahili, maana uwezo wa vita umenishinda na mfalme ni amiri jeshi mkuu. Unajua mtu asiye na uwezo huwa anatafuta cha kusingizia. Shangaa sauti sio nzuri, anasema hamna, fundi mitambo aliseti vibaya mic. Mimi naimbaga siimbagi sauti hiyo. Hivyo mnanielewa? Sasa mstari wa 9 unashangaza, unasema Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku Mimi niwaulize swali, wakati wa kutunga huu wimbo Daudi alikuwepo?
Ile.
Kosa la Daudi ni nini? Maana kama una hasira na unasema wamempa, shughulika na waliompa hiyo sifa. Wanawake nao utawaweza wakati ni jeshi kubwa. Unaishia kuumia, unaishia kunungunika, cha kuwafanya huna, unaona unayemuonea ndiye unamwangukia.
Kwa sababu hiyo hasira ya Sauli ikawaka dhidi ya Daudi, mtu ambaye kwanza anamsaidia vita, anamtengenezea amani, pepo akimshika anamtolea pepo, akamkasirikia. Kasirika kabisa. Mstari wa 10 mpaka 11, msomaji.
Neno la Bwana linasema, ikawa siku ya pili yake.
Ndiyo. Unajua siku ya pili yake ni siku ya pili baada ya ile jamaa aliyokasirika.
Yes.
Siku ya pili yake,
Roho mbaya kutoka kwa Mungu
roho mbaya kutoka kwa Mungu
ikamjilia Sauli kwa nguvu,
ikamwijilia Sauli kwa nguvu, naye
naye akatabiri ndani ya nyumba.
halafu
Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake
alikuwa akipiga kinubi maskini, anadhani ni kama siku zote.
kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Ndiyo. Sauli naye alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Mara Sauli akautupa ule mkuki,
Ndiyo. Akautupa ule mkuki.
maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani.
Alisemaje? Nitampiga Daudi. Ndiyo.
Daudi akaepa,
Daudi akaepa, akatoka mbele yake.
akatoka mbele yake mara mbili.
Mara mbili anakosokoswa na mkuki. Maandiko anasema siku ya pili yake. Hilo neno lina maana sana. Maana yake siku ya pili tu baada ya kutoka kwenye zile hasira, ubongo wako utareact sawa sawa na unachoujaza. Wale mnaoshughulika na afya mtakubaliana na mimi. Mtu akipigwa madawa ili afanyiwe operation, akizinduka anaanzia alipoishia. Maneno yale ya mwisho mwisho wakati anazima ndipo atakapoanzia akili ikirudi. Alicholala nacho Sauli jana kwenye ubongo ni ule wimbo. Lazima kukicha pepo amshike. Maana ubongo umevurugika, hauko sawa. Mtu anazungumza kilichoujaza moyo. Mstari wa 12.
Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye.
Ndiyo. Sasa mimi niwaulize swali. Hivi kwa haya yanayoendelea, wa kuogopa alipasa kuwa nani? Si Daudi ndiye angeogopa? Ila Sauli ndiye anamuogopa nani? Unajua kinachomuogopesha? Akili anasema amekwepaje? Huyu mtu atakuwa hayuko peke yake. Amekwepaje? Sina muda wa kuzungumza hapo kuwaeleza Daudi alipitia mafunzo gani akiwa porini. Usifikiri anajua kupiga kinanda tu. Kukwepa mkuki wa mtu uliye jirani naye sio rahisi. Wewe hapo ulipo nikikurushia manati tu, huwezi kukwepa. Unakufa hapo jinsi ulivyo. Huyo ndiye Daudi anayemtumaini Yesu. Nenda mstari wa 17.
Kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama, binti yangu mkubwa
Akamwambiaje? Tazama, binti yangu mkubwa Merabu huyu, ndio, ili umuoe,
Merabu huyu nitakupa wewe ili umwoe, ila na wewe uniwie hodari wa vita.
ila na wewe uniwie hodari. Huu ni unafiki wa hali ya juu. Mimi niwaulize swali. Tulipojifunza jana, ahadi ilikuwa atakayemuua Sauli anafanywaje? Aliyekuwa ameahidi ni nani? Anachoongea sasa hivi ni nini? Angekuwa ni mkweli angeshampa Daudi mke wake siku nyingi, maana alishatoa ahadi na Goliath ameshakufa. Kinachomfanya hatimizi ahadi ni kwa sababu alizani atakayemuua sio huyu anayemtishia. Unajua, kwa taarifa zako ni kwamba Sauli ameshaelewa kwamba Daudi alishatiwa mafuta. Angekuwa ni mwingine ndiye amemuua Goliath, angeshapewa mke tayari. Ila kwa sababu ni Daudi, Sauli ameshabadilika mawazo. Anamuingizia mawazo, sasa unaonaje uoe kwangu, ukiendelea na mafungu yanayofuatia hapo, kwa sababu ya ule unafiki wa huyu mzee. Daudi akamwambia, mimi ni mtu hohehahe tu, nitaoaje kwako? Sina chochote, chakula chenyewe nakula kwako.
Ngoja niwaambie, hata kama una vitu vya maana moyoni, usijionyeshe.
Yes.
Acha vitu vyenyewe vijionyeshe.
Amen. Amen.
Acha vitu vijionyeshe vyenyewe. Daudi akamwambia, mimi ni kijana tu wa kawaida, sina cha kukupa. Sauli unajua, akamshawishi. Akamwambia watu, mwambieni, unafikiri hata nataka mali kubwa, aniletee tu govi 100 za Wafilisti. Kwani zinaliwa hizo? Kuna mnada wowote zinapouzwa? Hayo ndiyo madhara ya kutaka kufanya mambo kwa hila. Utafanya ujinga ukifikiri una akili, ukileta utazipeleka wapi? Maandiko yanasema Sauli alimuomba alete govi 100 za Wafilisti, akiamini kwamba ili azipate lazima akapigane na Wafilisti mpaka wapate 100, wakate govi, watakuwa wameshamuua. Mstari wa 26, na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, maneno gani? Kwamba anataka govi 100 tu. Ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, na siku zilikuwa hazijaisha bado. 27, basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200, na Daudi akazileta govi zao 200. Aliomba 100, Daudi amedabo 200. Achukue sasa kama anakula. Mungu sio mtu. Kadiri alivyokuwa anamuwazia mabaya mmalize, ndivyo alivyokuwa anamtengenezea Daudi experience ya hali ya juu.
Amen.
Mstari wa 28, msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Hili ndio jambo la kusikitisha.
Sauli akaona na kutambua ya kwamba
Sauli akaona na kutambua ya kwamba
Bwana alikuwa pamoja na Daudi,
Bwana alikuwa pamoja na Daudi,
na huyo Mikali binti Sauli akampenda.
na huyo Mikali binti Sauli akampenda nani? Daudi.
Naye Sauli
Sasa hivi kwenye mji wa Daudi, mji wa Sauli, Daudi ana marafiki wangapi?
wawili.
Mke na shemeji. Lakini Sauli akafanyaje?
Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi.
Ndiyo, akazidi kumwogopa Daudi.
Sauli akawa adui yake Daudi siku zote.
Ndiyo. Yaani hapa ndipo shida ilipo. Ameshatambua kwamba Daudi yuko pamoja na Bwana, na ameshatambua kwamba hamuwezi. Badala apatane naye, anazidi kumchukia. Kadri anavyozidi kumchukia ndivyo anamsogeza Daudi kukaribia ikulu hivi karibuni. Unajua nataka niseme nini hapa? Kati ya vitu vinatuharibia Wakristo sifa ni kutaka kujipambania wenyewe vita zetu. Na unajua ukijipambania wewe, kile utakachokifanya ili kujipambania kitakutangaza kama mkosefu kuliko uliyemtendea. Akikudhurumu ukampeleka ndani, watajadili hali yako ya kukosa huruma kuliko madeni yake. Daudi alipolijua hilo, alimkabidhi Mungu kesi yake. Mungu alichokifanya, alifanya kila ambacho wanadamu hawawezi. Ndani ya familia ya adui akachipusha marafiki kutoka kwa adui. Sasa hivi Daudi ana marafiki wafuatao: Yonathani, Mikali binti Sauli, Waisraeli wote na watumishi wa Sauli. Sauli anaishi na nani? Tumaini katika nyumba ya adui. Huwezi kuwa salama kwa kujifungamanisha na watu. Daudi angekuwa kama sisi, angeanza kutengeneza ushawishi kwa wasaidizi wa Sauli. Mnanionaje? Watu hawatakuokoa. Zungumza na Mungu, yeye atakuletea tu marafiki hata usipofikiri. Hivi ni rahisi watoto wa mtu anayekuchukia wao wawe rafiki zako? Lazima ni Mungu ameingilia kati. Lazima ni Mungu. Kushushwa na wanadamu sio kushushwa na Mungu. Na kinyume chake ni sahihi, kuinuliwa na wanadamu sio kuinuliwa na Mungu.
Kushushwa na Sauli sio kushushwa na Mungu. Kadiri Sauli anavyomshusha Daudi, ndivyo Mungu anavyomuinua Daudi. Kwa hiyo katika familia ya Sauli aliyekatili, aliye adui kwa Daudi, wamezaliwa watoto marafiki wa Daudi, na hutaamini watakachokitenda kwa Daudi katika masomo yanayofuata. Sauli akagundua Bwana yuko pamoja na nani? Na Daudi. Ngoja nikuulize swali. Unadhani ni nini kilimfanya akagundua Bwana yuko pamoja na Daudi? Ni vitu viwili tu. Cha kwanza, jinsi Daudi asivyopoteza muda kuhangaika naye kwa yale anayomfanyia. Lakini cha pili, jinsi Mungu anavyomuokoa kwenye matukio ambayo kikawaida mtu asingeokoka. Unajua Sauli ni mwanajeshi, anajua kulenga. Na unaposikia kwamba alimrushia ukuta, alimrushia mkuki ukapiga ukuta, walikuwa kwenye chumba kimoja. Wewe unadhani hicho chumba ni kipana kiasi gani? Manake wanakabiliana. Daudi anacheza kinubi akizani ni pepo yule wa siku. Kumbe pana mapepo yanakuwa stage kadiri yanavyoongezewa ujinga. Pepo wa Sauli alikuwa wa kawaida, sasa ameongezewa grade kwa sababu ya uwivu wa ule wimbo. Ogopa sana pepo akiwa ndani ya mtu ambaye kabla hata pepo hajaingia ana pepo wa tabia. Huyu ni pepo mara mbili. Zaburi 46. Zaburi 46.
Zaburi ya 46.
Ndiyo, mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasomeka.
Linasemaje?
Mungu kwetu sisi ni kimbilio.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Na nguvu. Msaada utakaoonekana tele wakati
Msaada utakaoonekana tele wakati wa nini?
wa mateso.
Sikia nikwambie Mkristo mwenzangu, ukikutana na hali ambayo huwezi tena kujiokoa, aliye adui yako ndiye yule anayekulisha unaishi kwake. Hakuna njia nyingine ya kujiokoa isipokuwa kimbilia kwa Mungu.
Amen.
Ukiishi nyumbani kwa Sauli ni sawa na kumfanyia mke wako dharau siku zote, usitubu. Kati ya watu ambao duniani waogope baada ya Mungu, ogopa mwanamke. Mimi nataka nikuhakikishie, wanawake wote walioko hapa kambini pamoja na dini zao, wakikubaliana usiku wa leo wakatengeneza grupu la WhatsApp kwa siri, ajenda ikawa kukicha asubuhi waume zetu wote wafe, hakuna anayepona hapo. Kuna anayebisha? Yupo anayebisha anyoshe mkono. Hawa ndio watu pekee ambao unampiga ngumi na bado anakutengea ugali, unampiga kofi na bado anakufulia. Hawa ndio watu pekee ambao uhai na usalama wa maisha yetu uko kwenye ujinga wa akili zao. Na kimsingi nachokiita ujinga sio ujinga, ni ile hali ambayo wametuzidi sisi, sisi hatuna. Hicho tunachodhani ni ujinga. Nikisema ujinga wao namaanisha ile hali ya kuendelea kuvumilia mpaka pasipovumilika, ndio usalama wetu sisi. Wakiamua kwamba umemwaga mboga wamwage ugali, hawa ndio watu ambao akikukosa kwenye ugali atakunasa kwenye chai, akikukosa kwenye chai atakunasa kwenye shuka. Maana ujinga wetu wa wanaume unakimbilia tu kulala hapo, hata hujui chini kuna nini. Sisi ndio wale watu ambao hata Sabato asubuhi kukicha, una miaka 50 ila unauliza mke wako, leo navaa nini? Kitu ambacho wanaweza kuuliza watoto wadogo tu. Maisha ya Daudi nyumbani kwa Sauli yanapa kukimbilia. Analala pale, anakula pale, anaishi pale. Usalama wa Daudi ni kukabidhi maisha yake kwa mkubwa kuliko Sauli.
Na unajua kwenye taifa la Israeli mkubwa kuliko Sauli ni Mungu peke yake. Mkabidhi Bwana maisha yako. Ndio maana anasema Daudi katika 46 Zaburi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nini? Na nguvu. Kwa nini ni kimbilio na nguvu? Unapohitimisha, ninapobananishwa kwenye chumba pa kukimbilia sina, huku ni ukuta, huku ni ukuta, huku ni ukuta, mbele yangu ni Sauli. Kwenye hiyo saa nikiamua kukimbia sina, ila nikikimbilia kwa Mungu atanificha kiasi kwamba Sauli akirusha mkuki ananiona mimi, ila mimi sipo, atapiga ukuta tu, anapoteza muda. Kwa lugha nyingine, tunapomkimbilia Mungu anatuficha ambapo adui hatatuona. Umbali wa kuta mbili sio umbali wa mtu kukwepa mkuki. Maandiko hayasemi tu wazi kila neno, ila ukweli ni kwamba sio Daudi aliyekwepa, ni Mungu alimficha baada ya kumkimbilia. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Alafu tunapomkimbilia anakuwa nguvu yetu. Msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Ni Mungu peke yake. Neno la mwisho. Pamoja na kwamba Daudi ana uhakika Yonathani ni rafiki yake, Mikali ni rafiki yake, hakuna siku kwenye hiki kisa utakuja kushuhudia Daudi anamshawishi Yonathani amulinde. Daudi anajua kwenye hii vita hata kama Yonathani ni rafiki hatoshi kunilinda. Wanaishia kujadili ya kirafiki, ila hamuelezi chochote kuhusu kumuokoa. Utachelewa sana kuinuka kwenye kazi yako kwa sababu unategemea watu wa kuinue. Unahonga mno. Utahonga, hela zitaliwa na cheo hupandi, na ukicheza utafukuzwa kazi. Ni mmoja tu ambaye akikimbiliwa anakuficha, anakustahirisha. Ni Yesu Kristo peke yake. Na tunaposema Yesu Kristo ni kumweka moyoni. Nilimhurumia dada mmoja alikuwa amekutana na muombea pepo mmoja ambaye naye ana roho kama ya kipepo. Mkristo mwenzetu, msabato kabisa. Amemshawishi yule dada, amemwambia ili pepo watoke. Amefungiwa Biblia na rubber band kifuani humo ndani ya gauni, anatembea nayo. Si kuna watu hata hapa mnadanganywa na watu eti unapolala weka Biblia kwenye mchago. Nani alikwambia Mungu yuko kwenye kitabu hicho cheusi? Hicho ni kitabu kama vitabu vingine. Utakatifu wake sio hicho kitabu, ni yaliyo ndani ya kitabu hicho. Utanunua Biblia kubwa ya kusukuma na toroli ukija kanisani, lakini kama huelewi yaliyoko ndani ni sawa na asiyekuwa nayo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Unapokuwa katikati ya nyumba ya adui kama Sauli, usitafute wanadamu wa kukupatanisha, kimbilia kwa Mungu. Atakuficha. Wanapokuwinda na mikuki, watadhani wanakuona wewe, kumbe Mungu amekuficha. Mara mbili alikoswa na mkuki, Daudi yuko salama. Usalama wetu uko mikononi mwa Mungu peke yake. Tusimame. Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri la Kumbe ndio maana katika Mithali ile ya 16 mstari wa 7 Biblia Takatifu inasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Njia za mtu zikimpendeza nani? Hata adui zake huyo mtu Bwana atawapatanisha naye. Njia za Daudi zilipompendeza Bwana, alimpatanisha na nyumba yote ya Sauli, isipokuwa Sauli mmoja tu aliyekataa mapatano. Njia nyepesi ya kupatanishwa na adui yako sio kisasi. Njia nyepesi ya kupatanishwa na adui yako sio kutafuta watu wakusaidie, ni kumkabidhi Bwana mambo yako, jambo hilo atalimaliza. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, wewe ndiye ambaye mbele yako dhoruba zote huwa zinatulia, pepo zote zinanyamaza. Wewe ni Mungu unayesikiwa na viumbe hata zaidi ya wanadamu. Tunakushukuru kwa ajili ya kisa cha Daudi kinachotufundisha namna ambavyo wewe Mungu ni mwaminifu siku zote. Kila anayekutumainia hautamwacha. Hata katikati ya chumba asichoweza kujiokoa kama Daudi, katikati ya chumba ambacho uhalisia unasema ni lazima tu kifo, wewe unaweza kumficha mja wako. Tunaomba utufiche mbawani mwako. Katikati ya mahangaiko ya dunia hii, mara nyingi tunatafuta amani kwa watu, tunatafuta amani kutoka kwa wenye mamlaka, lakini neno lako leo limetukumbusha amani na usalama wa kweli unapatikana kwa kukukimbilia wewe uliye kimbilio na nguvu. Wewe peke yako ni msaada wakati wa mateso. Tusaidie jambo moja tu mchana wa leo, tusalimishe maisha yetu kwako, maana kwako pekee kuna amani na uzima. Tunapoendelea kutafakari kisa cha Daudi, tusiishie kufurahia alichokitenda Daudi, tusaidie kuishi maisha kama ya Daudi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen.